Iringa tuelekee mkoani Kilimanjaro ambapo wananchi wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro wametakiwa kuacha kutumia moto kuwafukuza nyuki pindi wanapovamia makazi yao ili kuendelea kuwatunza nyuki hao ambao ni faida kwa mazingira. Taarifa zaidi na Jabiri Johnson.
Akizungumza na EATV, mhifadhi wa msitu wa Rau wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, Shadrack Kilimba amesema wamekuwa wakitoa msaada kwa wadau mbalimbali pindi wanapopata taarifa kuhusu nyuki kuvamia makazi ya binadamu.
Achukue njia mbadala ambazo ni nzuri, hasa kwa kuja kuripoti kwetu, na sisi tutatoa mtaalamu ambaye anahusika na mambo ya nyuki. Tukishatoa mtaalamu, basi atakwenda kuwaelimisha na kuwaonyesha kwamba namna ya kutoa hao nyuki tunafanya njia ni hii ambayo haiwezi kuleta madhara.
Kwa upande wake, afisa misitu daraja la pili Zayana Mrisho amesema katika hifadhi ya msitu wa Rau wamekuwa na mizinga ya nyuki ambayo imekuwa ikitumika kama darasa, pia ulinzi shirikishi kwa watu wanaoizunguka hifadhi hiyo.
Mizinga inapokuwa ndani ya hifadhi yetu, huwa tunaalika wanakijiji, wadau na wanajamii mbalimbali wanaozunguka msitu wa Rau, na tunaita wataalamu wanaohusiana na masuala mazima ya ufugaji nyuki, wanawapatia wanajamii hawa elimu stahiki inayofaa ili wao wanapofanya ufugaji wa nyuki waweze kupata mazao ya nyuki kwa kiwango kinachostahili na kiwango kinachoridhisha ili kuweza kukuza uchumi wao na kipato chao cha kila siku.
Wananchi wanasemaje kuhusu nyuki? EATV imezungumza na Samuel Mungule, mkazi wa Moshi mkoani Kilimanjaro, uelewa wake kuhusu nyuki.
Watu wanaoharibu nyuki, mimi nawaambia kuharibu nyuki ni vibaya, kwa sababu nyuki ni wadudu wazuri ambao wanatutengenezea sisi chakula kizuri ambacho ni asali, ambao asali pia ni nzuri kwa afya ya binadamu.
Maadhimisho ya kumtambua nyuki yalianza kupitia Ruth na Thomas Roy, wakazi wa New York nchini Marekani, miongo 10 iliyopita, lakini imeongezeka na kuwa maarufu zaidi miaka michache iliyopita, hasa kutokana na malengo ya Umoja wa Mataifa ya kulinda nyuki na mazingira.
Ninapendekeza kwamba elimu ingetakiwa itolewe hasa kwenye mikutano, tunapoitisha mkutano, wapo wataalamu kutoa elimu kuhusu ufugaji wa nyuki na kuhusu faida za nyuki.
Hakika hata wewe unaweza kuiadhimisha kwa kuwakumbusha watoto kuwa waangalifu kila wanapotembea. Nikiripoti kutoka Moshi, Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.
Na taarifa hiyo ya Jabiri Johnson kutoka mkoani Kilimanjaro inatupeleka kupata mapumziko mafupi. Tukirejea hapa bado EATV saa 1 inaendelea.